Nchi nyingi za Kiislamu kama miongo miwili hivi takriban, au muongo mmoja na nusu, mwaka takriban na miaka 15 hivi, nchi nyingi au dola nyingi za Kiislamu zimeingia katika matatizo mengi sana, na miaka ya karibuni matatizo yamezidi. Ukitizama nchi ya Masr, ukitizama Libya, tizama Sudan, tizama Somalia, tizama Yemen, tizama Iraq, tizama ulimwengu wote katika ulimwengu wa Kiislamu, na ukitupa macho yako katika nchi ya Syria, mambo ni magumu, ni makubwa, yanaliza. Na zote hizo ni nchi za Kiislamu ambazo miongoni mwa ardhi hizo kuna masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliozikwa. Nini tatizo? Haya yote ndugu zangu yamepelekea mpaka baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wakasema maneno mazito, machafu, makubwa. Mmoja aliwahi kutamka akasema, lau kana alislamu huwa almunqidh la anqadha nafsahu. Hii inaonyesha Uislamu sio mwokozi wa umma wala wa wanadamu, kwani lao ingekuwa Uislamu ni mwokozi wa watu, Uislamu ungejiokoa wenyewe. Kwa maana ya kwamba kila anapotupa macho anaona pahala palikokuwa na matatizo makubwa ni Waislamu, japokuwa sisi tunajua kuna baadhi ya mambo ni mudabbara, ni takhtiti ya baadhi ya a'daul Islam, lakini kuna na mengine ni matatizo yetu sisi wenyewe kwa kuachana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuna baadhi ya watu yatasaalun, hizi nchi za Kiislamu sasa wengi wanahamia katika nchi zisizokuwa za Kiislamu au ambazo hazina Waislamu wengi. Watu wana cross Baharul Ahmar, wengine wanakufa Lampedusa, tulishuhudia watu wanaghariki, watoto wanakufa baharini. Nini kinachowafanya waondoke katika nchi zao kwenda katika nchi za magharibi? Wanasema wanatafuta better life, maisha mazuri zaidi kuliko maisha kule walikotoka. Wanasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya ibada kwa wingi na kuwa karibu na mafunzo yake, huyu ndo mtu atakayekuwa na maisha mazuri ambayo hawezi kuyapata mtu yoyote mwingine, labda afanye kama yeye. Ndugu zangu, katika mwaka wa 63 Hijria pale Madina alizaliwa kijana yashhadu lahu tarikh. Huyu kijana historia inashuhudia mazuri kwake. Kijana huyu alituwekea historia kwamba Uislamu sio tatizo na wala Waislamu sio tatizo, ikiwa ni Waislamu wa kweli. Qur'an inasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msihuzunike wala msifike pahala mkajiona nyinyi ni nothing, nyinyi mko juu, lakini kwa sharti moja, mkiwa waumini wa kweli. Mwaka 63 Hijria katika Madina alizaliwa kijana anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Ukiisoma historia yake utashangaa. Umri wake wote alioishi ni miaka 38 tu. Ni wangapi katika sisi hapa ni zaidi ya miaka 38, lakini akitizama malafu sawabiqihi hakuna chochote cha maana amekifanya mpaka leo. Wengine wanafika miaka 50, wengine 70, wengine 80, haina alichokifanya ambacho historia itashuhudia. Wanasema ulama ulijtimaa, idha lam tuzid shay'an fil hayati dunya kunta anta zaid. Ikiwa hukuzidisha kitu katika hii dunia, maana hakuna athari yoyote ambayo inatajwa, utakuwa umezidi wewe. Refari Chamwalu hapa atakupa red card, umezidi, maana ni mtu tafe, liannaka lam tuzid shay'an fil haya.
Ukuzidisha kitu. Maana yake Muislamu anatakiwa hapa ulimwenguni kuwe na athar, akiondoka iwe itamfaa huko kesho siku ya Kiyama. So Umar ibn Abdul Aziz katika umri mdogo, mwaka 63 amezaliwa, mwaka 101 amefariki. Alitawala kwa miaka miwili, miezi 30. Alimaliza matatizo yote ya Waislamu pamoja na ufukara, mpaka ikatangazwa anayekuwa ni mtu anayehitaji zaka, amehitaji kichochote katika mali, aje katika baiti mali almuslimin. Hakushuhudiwa maskini hata mmoja kwenda kupokea zaka. Sasa hivi jaribu tu useme bwana, mtu ambaye anastahiki kuchukua zaka tukutane Kariakoo pahala fulani leo baada salati al-maghrib. Kiyama kitasimama. Hata ambaye hukumdhania utamuona yupo na yeye anataka zaka, na pengine na yeye anahitajika kutoa zaka. Ulimwengu umekuwa kila mmoja yuko katika mashaka na mashaka, si maskini si tajiri. Kwa hali halisi ilivyo leo, hali ni ngumu. Ndio maana mwanachuoni mmoja alisema watu wawili wahurumieni sana. Mtu wa kwanza mwanachuoni aliyezungukwa na majahil wengi, muhurumieni sana. Mtu wa pili tajiri aliyezungukwa na maskini wengi, hawa wanastahiki kuhurumiwa, kwa sababu mwanachuoni ambaye wengi wamemzunguka ni majahil, afanye atakachokifanya, lakini haionekani kama anafanya chochote, kwa sababu wale hawajui thamani ya elimu, watamdharau, mwisho wanaweza kamuua sasa, kwa sababu hawajui kitu gani muhimu anacho huyu bwana, na kila atakalolifanya kwa ajili ya kusuluhisha hali zao itakuwa ni si chochote si lolote. Na tajiri aliyezungukwa na maskini, hata wasaidie vipi, ataambiwa bakhili tu yule, hawamalizi. Ndio hali halisi ya leo. Tajiri mmoja wawili wa Kiislamu atafanya nini kwa jamun ghafir ambayo imeelekea yote katika ufukara na maskana? Leo ndio Waislamu wana matatizo katika kila pahala. Lakini aliwezaje Umar ibn Abdul Aziz katika muda wa miaka miwili na kitu kumaliza matatizo ya Waislamu? Waislamu tutadabbar sana katika hili. Angalia mwanzo wa kuzaliwa kwake na kupatikana kwake, kuna funzo kubwa kwa waumini. Ni babu wa Umar ibn Abdul Aziz ni Umar ibn al-Khattab. Takhayaru linutafikum fa inna al-irqa dassas. Mtume anasema chagueni pahala pa kuweka mbegu zenu za kizazi. Ilo la Waislamu. Angalia Uislamu umemfuata mtu kabla hajazaliwa, anazunguka mwenyewe kutafuta matatizo ya wananchi wake na raia wake. Usiku kabla alfajiri anasikia mama anamwamsha mtoto wake wa kike binti, anamwambia laqad talaa alfajru faqumi wamdhuqi labana bilma. Alfajiri tayari mwanangu, nyanyuka, changanya maziwa na maji tukauze. Ilikuwa hii ni cheating ya hali ya juu wakati huo, ili mtu akapate faida, maziwa ayajaze maji ili akapate kudanganya watu. Na Umar alikuwa hili amelikataza. Binti alipoambiwa vile na mamake akamwambia, ya umma, awama sami'ti qawla amiri almu'minin indama naha anil mudhq, hujasikia kauli ya amiri almu'minin kwamba kakataza watu wasichanganye maziwa na maji? Binti anamuuliza mama, ulikuwa wapi? Amiri alikataza haya. Mama akarudisha kauli akamwambia, ya binta, inna Umara la yarana al'an, Umari anatuona wapi sasa hivi? Nyanyuka, fanya kazi, tunataka hela sisi. Mtoto akamwambia, la ya umma, idha kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana, ikiwa Umar hatuoni, Mola wa Umar anatuona. Tusimwogope Umar sisi, tumuogope Mola wa Umar kuwadanganya watu. Man ghashana falaisa minna. Umar anasikia, akaitia alama nyumba hii isije ikapotea.
Za hii si nyumba ya kuachwa hivi hivi. Karudi nyumbani kwake, kaeka mkutano na wanawe. Suala zito alilowauliza watoto wake, man minkum yatazawaj min bai'ati laban, nani kati yenu atapenda kuoa nyumba ile kwa muuza maziwa? Kuna binti mzuri. Alimjuaje kama ni mzuri? Kwa sababu ya maneno yake. Maneno ndo yanamfichua mtu. Ukikaa na mtu usimtizame sura yake, wala ukamtizama nguo alizovaa, wala ukatizama cheo alichokuwa nacho ukasema huyu ni bora au ni swaluk. Angalia atakachokizungumza, kwa sababu ni miqyasul haqiqi ya insan allisanu walqalb. Sasa Mtume Umar ibn al-Khattab akawaambia watoto wake, angalieni nyumba fulani kuna mtoto wa kike anataka kuolewa, nyinyi nani atajitolea kwenda kuoa? Mmoja katika watoto wake akaona Umar hasemi hivi bure bure. Unamjua Umar alikuwa akiafikiwa na Qur'an. Anamwambia Mtume, ma dharra law sallaita fi hadha almakan, aya inashuka, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Anayoyasema anaafikiwa na Qur'an, sio mtu wa kawaida. Basi Mtume Saidna Umar kuwaambia vile watoto wake, akajitokeza Asim ibn Umar ibn Khattab, akamwambia mimi niko tayari. Akaoa mama huyu, akamzaa mtoto anaitwa Ummu Asim, jina lake Laila bintu Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Ummu Asim akaenda kuolewa na bwana mmoja anaitwa Abdul Aziz ibn Marwan. Abdul Aziz akamzaa mtoto kutoka kwa Ummu Asim anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Tafuta pahala pa kuweka mbegu yako, kwa sababu damu ni nzito, inafuata ule mshipa. Utasikia huyu anavolewa na kulewalewa, mjomba wake alikuwa hivi hivi, babu yake alikuwa mwanga hivyo hivyo. Angalia pahala pa kuweka mbegu yako. Sema zawijha taqiya in ahabbaha akramaha wa in karihaha lam yadhlimha. Umar ibn Abdul Aziz akahukumu katika ukhalifa wa Bani Umayya, akapata laqab au jina la Amirul Mu'minin au Khalifatul Khamis, katika makhalifa wale wanne wa Bwana Mtume, na yeye akaingia ukasi, alikuja mutaakhiran jiddan. Ndugu zangu, ninachotaka kusema, kuna wakati aliambiwa na jopo la wasaidizi wake, katika bajeti ya hela tunataka utudokolee, utupe pesa kwa ajili ya kwenda kufanya kiswat al-Kaaba. Al-Kaaba tuivishe nguo. Umar ibn Abdul Aziz anatakiwa adokoe katika bajeti ya hela za atoe pesa za kuivisha nguo Al-Kaaba. Al-Kaaba ina nguo yake, na kuna kiwanda maalum leo kwa ajili ya kuivisha Al-Kaaba. Akasema hizi pesa nilizozitenga nimezitenga kwa ajili ya kuwalisha Waislamu. Al-afwahu al-jai'a khairun min kiswati al-bayt, wale walio na njaa ni bora kuwalisha kuliko kwenda kuivisha nyumba ile nguo. Akakataa kutoa fungu la hela ikavishwe Al-Kaaba, akasema akbadul jai'a khairun, hawa wana haki zaidi ya kutumia hela hizi kuliko kuzitumia hela katika kwenda kuivisha nyumba ya Al-Kaaba. Muislamu anakufa kule, wewe unafanya yasiyo kwa ya muhimu. Angalia ndugu zetu leo tunavyoteseka. Mfano wa mu'min leo anavyoonyesha umma, amesahau kwamba mafunzo ya Kiislamu unatakiwa utizame jambo al-aham lilokuwa muhimu zaidi kabla ya muhimu. Ulama wametuambia kuna kitu katika ibada unachokifanya kinagawika mara mbili. Kuna naf'un yataadda wa naf'un adhati. Kuna manufaa ambayo ukiyafanya ni manufaa yako tu, lakini kuna manufaa ambayo ukiyafanya unayapata manufaa yale wewe na mwingine na mwingine na mwingine, yanakwenda mbali. Waislamu hili hawajalisoma wakalichukulia umuhimu katika maisha yao. Ukasali salatu nafila, sala ambayo si ya faradhi, ni manufaa yanarudi kwako wewe tu, Lakini ukachukua kitu ukamlisha mwenye njaa, manufaa yanakuwa kwa mwenye njaa, manufaa yanakuwa kwako wewe. Kwa hiyo ibada hii ya manufaa yanayokwenda mbali ni muhimu zaidi katika ulimwengu wa Kiislamu kuliko manufaa unayoyapata peke yako. Lakini hapa kuna kazi kubwa sana. Ni nani huyo ambaye anawafikiria wengine kuliko anavyojifikiria mwenyewe nafsi yake? Ikiwa kuna ibada nzito iliyoshuhudiwa katika ulimwengu ni ibada ya kuwafikiria watu wengine. Daima mtu anajifikiria mimi nitapata nini, lakini achukue kiwango cha mali ati afikirie kwamba hapa kuna jirani leo amelala njaa, pale kuna jirani ana mayatima, pale mtaa wa pili kuna watu maaramil, kule kuna, akafikiria tu akatoa na kutawanya alichokuwa nacho. Huyu ni mtu wa kisawa sawa, kwa sababu anawafikiria watu wengine. Tulipokuwa wadogo tumesomeshwa kisa cha kuwajali watu wengine. Anasema mfalme kana yajulu fi basatinihi, anatembea tembea katika bustani lake, fawajada muzari'an yazra'u shajaratan kabira, akampata mkulima anapanda mti ambao ni mkubwa. Huo mti yani utachukua muda mrefu sana kukua, katika ile miti mikubwa mikubwa ambayo inachukua miaka 10, miaka 20 ndio uje upate matunda yake. Mfalme akashangaa, akamuuliza, limadha tazra'u hadhihi shajara allati sawfa tajidu thimaraha ba'da sinin tawila, miaka mingi ndio upate matunda. Unaulima leo, unaupanda leo, utapata faida gani? Na akimwangalia umri huyu muzari na mti wenyewe, anaona ataondoka mapema yeye kuliko mti. Sasa kuna faida gani? Akamwambia, mimi najua kwa nini nafanya hili. Kitu gani? Akamwambia, zaraa abauna faakalna nahnu wa nazra'u alyawma fayakulu abnauna. Sisi unavyotuona wazee hapa, hizi khairi zote unazoziona hapa walizifanya wazee wetu, lakini wao hata hawakuchukua matunda, wameondoka, matunda tumekuja kula sisi. Na sisi tunafanya haya kwa ajili ya watoto wetu watakaokuja baada ya hapa. Huu mti wa mwembe huu wajukuu zangu watakuja kula, au mnazi huu wa jirani zangu watakuja kula. Na hizi kheri zote ambazo leo tunastafidi nazo, walioziweka na kuziandaa washakwenda mbele ya haki zamani, lakini waliwafikiria watu wengine. Mfalme kwa jibu hili akasema, huyu si mtu wa kawaida anayewajali watu wengine, mleteni katika maktaba yangu apate zawadi yake. Akachukuliwa akapelekwa kwa mfalme, akapewa fuko la hela ambalo haliwezi hata kulibeba. Mfalme anamwambia, hii zawadi yako. Akamwambia, sasa angalia mfalme, umesema matunda yake yatakuja baada ya miaka, angalia hapo kwa hapo yamekuja matunda yake. Fuko lote la hela hili si matunda yenyewe haya ya mtu kuwa na fikra ya kuwafikiria watu wengine kuliko kujifikiria nafsi yake. Lakini wapo hao watu wenye kuwafikiria watu wengine. Sasa ukitupa macho yako katika Qur'an, ulimwengu wa Kiislamu umehusia sana Uislamu na Waislamu kujaliana wao kwa wao. Hakuna Uislamu kwa mtu asiyemjali Muislamu mwenzake. Abdullah ibn al-Mubarak ni mwanachuoni mkubwa anayetajwa katika ulimwengu wa Kiislamu na ni muhadith, ni mtu mzito. Katika historia yake wanasema kana yujahidu aman wa yahujju aman, amejipangia utaratibu katika maisha yake, mwaka huu anakwenda jihad fi sabilillah mwaka mzima, mwaka ujao anachukua ibada ya haji peke yake ndo atakayoifanya, haendi katika jihad fi sabilillah. Hivi vitu amejiwekea, mwaka ujao nitakwenda haji, mwaka huu nakwenda jihad. Hii ilikuwa ni taratibu yake. Ilifika wakati ameshaandaa hela kwa ajili ya nini? Alhaji. Ikifika njiani akamuona mama anajificha ficha na kuficha ficha mikono yake ili watu wasimuone. Akajua ana jambo, akamuuliza, nini ya amatallah? Akamwambia, nimeficha kitu, sipendi mkione. Kitu gani? Akamtoa kuku ambaye ameshakufa, amemuokota jaani, anakwenda naye nyumbani kwake. Akamuuliza, unakula kitu kilichokuwa kimeshakufa hakikuchinjwa? Asema, inna lillahi fi khalqihi shu'un, lillahi fi khalqihi shu'un, Mwenyezi Mungu ana mambo kwa waja wake, niacheni msiniulize.
Kaambia, niambie kwa nini unafanya hivi? Anasema mimi ni mama armala, mjane, na watoto aitam urabbihim, na walea mayatima. Hakuna nyumbani chakula kwa muda wa siku mbili, leo watoto watakufa njaa. Fadturirtu ila akli lmaita, nimesongeka, imebidi nifanye haya, si kwa kuyataka. Allah anasema faman idturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, mimi sina kosa. Abdullah bin Mubarak akachukua hela zake alizoziandaa kwa ajili ya haji akampa mwanamke yule, akasema hadha hajjuna hadha alam, hii ndiyo hija yetu kwa mwaka huu. Hakuna maana kwenda kuhiji watu wanakufa njaa, na hija yenyewe si hija ya faradhi, ni hija ya sunna. Mtu ashakwenda hija mara 10. Baada ya hapo huoni haya wewe, kila mwezi unakwenda umra. Jirani zako mwezi ukiandama wa Ramadhani presha zinapanda, hawajui watafutari nini. Huoni haya wewe, kila mwaka unakwenda haji. Kuna mtu hapa hajaenda hija, analia machozi, anatamani fursa, anauliza bwana, kuna ticket? Mara anatapeliwa na matapeli, anaambiwa kuna hija ya milioni 3 tu, anazitoa maskini, ni budget ya mwaka mzima. We unakwenda ukirudi na ushahiji. Kwa nini ufanyi mambo ambayo yatawafaa watu wengine? Huoni haya wewe ambaye kila mwaka unakwenda umra. Hapa kuna mtoto amefukuzwa shule, hana karo, hana pesa za kuendeleza masomo ya chuo kikuu, hana masomo ya kwenda kujiunga na jame, hana pesa za kwenda kujiunga na chuo kikuu nje. Hivi vyote ni vitu ambavyo shari zake zinawarudia Waislamu kwa kutotumia neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa katika njia sahihi. Msiba wowote unaokukuteni, fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya matatizo mlioyafanya wenyewe. Ndugu zangu, maimamu hawa tuliowataja ni watu wakubwa, wametuonyesha mfano mkubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Leo Qur'ani imesisitiza katika suala la kuwajali watu wengine, ambalo Waislamu kama inaingia na huku inatoka na sikio la pili. Hebu ziangalie hizi aya. Sura moja ina aya 7. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamna'una almaun. Aya 7 tu, lakini ziangalie uzito wake. Anaulizwa araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona au umepata habari ya kumjua yule anayekadhibisha dini, anayeikanya dini, anayeikataa dini? Unaikataje dini? Unaikanushaje dini? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule mwenye kuwasukuma mayatima, ama hawajali mayatima. Unapoona dhambi limekuja dhambi la pili yakawa muktarinatan bi ukhtiha, fahamu kwamba uzito wake unakuwa mmoja. Sasa kuikadhibisha dini ni ukafiri. Sasa ukafiri umekuja kuunganishwa na kuwasukuma mayatima, ni dhambi kubwa la kuacha usiwajali watu wengine ambao hawakubahatika katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu haya yote mawili ameyaambatanisha kwa pamoja. Alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin, tena hajali katika suala la kuwalisha maskini. La yahud, nini tafsiri yake? Hatilii mkazo, haungi mkono kwa maneno kuwahimiza watu. La huwa yut'im wala yahuddu an-nasa ala it'amihim, yeye si mlishaji. Si huna hela unasema kusema pia uwezi. Huwaambii waliokuwa nacho wakatoa kwa ajili ya kuwafanyia ihsani maskini. Kosa lako ni hilo kwamba hukusema, hukuhimiza. La yahud ala ta'ami almiskin. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun Alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Sura hii imeitwa Suratul Maun, sura ya kusaidiana saidiana, ya kutoa faida, kumtoa mwenzako katika mazaq na mashakilul haya. Tumefanya lini? Mangapi unayafanya? Nyumba gani umeiona ambayo Mtume anakuambia laisa bimuminin man bata shab'an wa jaruhu bijanibihi ja'i', si Muislamu wa kweli yule anayeshiba amelala, amelala ameshiba, na huku ndugu zake wanalala wakiwa na njaa. Si Muislamu. Anakuambia ndio ile araaita alladhi yukadhibu biddin. Watukufu wa Islam, si aya hiyo tu. Allah anasema tena katika Suratul Balad, falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasaw bis-sabri watawasaw bil marhama ulaika ashabul maimana. Falaqtahama al-aqaba, yani tariq bainaka wa baina aljanna kuna aqabat. Huwezi kufika peponi mpaka upande vilima, mpaka utajawaz matatizo. Matatizo yenyewe ni yapi ili ufike peponi? Fakku raqaba, kumwacha mtumwa huru, au itaam, au kuwalisha watu. Ibada kubwa mno, kudili na maisha ya watu wengine, sio watoto wako tu. Au itaam katika siku za njaa. Leo tunatangaziwa kuna ukame katika sehemu zilizotuzunguka. Wala yuharriku laka sakinan, la yataharraku wala yuharriku mashaira almu'min. Mu'min huyo amekaa tu, anasikia sehemu fulani kuna ukame na watu wanakufa. Kuna kipindi kule Somalia wanawake walikuwa wanatoka, wanafika njiani, watoto wanakufa mmoja baada mmoja, kama vile majani ya mti wanapukutika tu. Anatoka nyumbani kwao na watoto watano, anakufa mmoja baada mmoja njiani, hakuna chakula. Mpaka anaonekana mwanamke wa Kisomali amefika mbele ya watu hana mtandio, ambayo si jambo la kawaida sana kwa wakina mama wa Kisomali. Yuko kichwa wazi. Sasa mimi imekuwaje? Asema imefika pahali mtoto wangu wa mwisho nimemzika, sikupata sanda ya kumfunika nayo, nikachukua mtandio wangu nikamstiri. Huko Waislamu kama wanasema vijana wa Dar es Salaam wanakula bata. Hayo mabata yatawatokea puani siku ya Kiyama, kwa sababu Muislamu ni yule anayejali, anayeguswa na hali za watu wengine. Muislamu ni yule anayejishughulisha japo kwa kusikiliza habari, japo kwa dua, ukawakumbuka ukawaombea. Muislamu ni yule ambaye yahtamu bi umuri almuslimin. Leo Uislamu una channel ngapi nyumbani kwako? Ipi wewe inakugusa unaposikia habari za ndugu zako Waislamu? Man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum. Muislamu ni yule ambaye anajua maisha si yeye tu, anatakiwa ayajali maisha ya ndugu zake Waislamu ambao hawakubahatika. Yeye amempa cheo gani, aangalie na wenzake wako katika hali gani. Na si aya hizi tu, isome aya katika Suratul Haqqa. Allah Ta'ala anasemaje? Amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah. Allahumma ij'alna minhum. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. Akisema haya aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, yanakuja maneno khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al'azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin.
Mchukueni, mfungeni, mwingizeni katika silsila 70 dhiraa, mtupeni katikati ya moto wa jahannam. Anauliza nini kuhusu cheo na mali na hali aliyokuwa nayo huko duniani? Hizo zitamfaa nini? Mchukueni, mtieni motoni. Limadha kullu hadha, kwa nini yote yanamfika? Innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kwanza imani hakuwa nayo, kisha la pili, wala yahuddu ala taami almiskin, hakutilia nguvu kuwalisha maskini. Wewe umeliona dogo la kwamba unalala ndugu zako wanakufa njaa, umeliona dogo. Allah ameliaika pamoja na dhambi la mtu kutokuwa na imani. La yu'minu billah wala yahuddu ala taami almiskin. Hii sio peke yake. Qur'ani imejaa kiasi gani na masala ya watu washughulike na maisha ya watu wengine. Angalia aya nyingine katika Suratul Ma'arij. Allah anasema ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. Kwa nini mmeingia katika moto wa saqar? Kwa sababu hatukusali na hatukulisha maskini. Dhambi lingine tena kubwa la kuacha sala limeambatanishwa na dhambi la kuacha kuwalisha maskini. Sasa kuanzia Ramadhani imeanza mpaka leo ya 8, umelisha maskini wangapi? Umewasaidia watoto wangapi mayatima? Uwezo unao, umesaidia wajane wangapi? Una plani gani katika maisha yako ya kuokoa hali za Waislamu wengine mankubini? Kipi katika takhtiti uliopanga ya maisha yako kama Muislamu ili siku ya Kiyama haya yasikupate? Na sio yote hayo. Angalia aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema katika Qur'an, innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa na papatiko na babaiko. Idha massahu sharru jazua, likimpata la shari hubabaika. Wa idha massahu alkhairu manua, lakini akipata hela anakuwa bakhili, anazuia, hawezi akatoa kwa ajili ya Allah ya kulisha maskini na kuwafanyia. Jazua, shari inapompata, manua, kheri inapompata. Wengi wetu tuko hivyo, usema mimi ningekuwa nacho ningefanya 1 2 3. Ukija ukipata unasema nitafukarika bure hapa, watu waanze kunicheka. Kwa hiyo unalimbikiza mali ile ili kila siku uonekane unazo tu. La, anakuambia mwenye kusema fala albukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu wala aljudu yufniha idha hiya aqbalat. Utajiri ikiwa umeamua kukupa uso utakuja tu, hata utoe vipi hutofukarika, hata utoe kiasi gani. Laljudu yufniha idha hiya aqbalat. Hakuna mahala ambapo umeona unafilisika kwa kutoa, kwa sababu mali ya sadaka Mungu anaibariki. Wala albukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu, na ikiamua kukupa mgongo mali itaondoka tu, hata uwe bakhili kama chuma itakwenda tu. Wewe jishughulishe na maisha ya watu wengine, uwe bora katika huu ulimwengu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zote hizi anataja suala zima la kuwalisha maskini na kuwaondoa watu katika matatizo yao. Na si hapo tu, angalia aya ya mwisho, aya za mwisho mwisho huku katika Suratul Insan au hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr. Angalia watu walipolipwa pepo walikuwa wanafanya nini? Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha wa dhulilat qutufuha tadhlila. Hawa wamefanya nini? Aya za nyuma nakwambia Mwenyezi Mungu semaje? Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kazi yao ilikuwa ni kuwalisha maskini chakula pamoja na kukipenda kwao. Yaani mtu haangaliki chakula hiki sasa hivi hakinifai mimi, kinamfaa yule mama kule, kwa sababu mimi tena vyakula hivi ambavyo anatoa anapeleka, kwa sababu tena iko karibu ku expire au ameona kidogo imeota ukungu ukungu, ndo anatoa. Lakini Qur'an anasema ala hubbi, anachokipenda. Ndo mmoja katika waja wema yuko nyumbani kwake, mke wake anamwambia, leo nimekutengezea katika chakula unachokipenda, utakula mpaka utajiramba vidole kwa utamu wa chakula hiki. Alipokitengeza tu, mtoto anamletea baba yake, wa idha bilbabi yutraq, mlango unagongwa.
Nani? Sema miskini. Nimekuja maskini, naomba jamani, sijatia kitu. Maskini mwenyewe anaonekana ni mtu maatuhu katika watu waliokuwa hawana akili, denda zinamtoka. Ile sahani inaletwa ikasadifu na maskini anaingia, anamwambia mtoto wake, divert hiyo sahani kwa maskini moja kwa moja, isije tena kwangu. Ukumbuke ni chakula anachokipenda, kimeandaliwa special na mkewe kampa taarifa mapema. Pale nyumbani unapopewa taarifa mapema, bwana leo nenda huko, lakini iftari yako special leo nakufanyia, inakuwaje? Na wewe unaona hali namna ilivyo wakati wa saumu. Basi maskini anakuja, sahani nayo inaletwa, kapatikana diversion pale pale, chukua sahani ya mwanangu mpe maskini huyo. Baba unasemaje? Mpe huyo. Kapewa. Yule bwana kuiona anakula kwa kupapia mpaka denda zile zinatiririka katika, ni mtu matu majnun, madenda yanatiririka katika sahani ile, anakula. Mtoto anamuuliza, baba, mama yangu amefanya tajwid ya chakula akakipika vizuri kwa ajili yako mpaka ikawa ametosheka kwa ubora wake. Sasa unaletewa tu'tihi lihadha ar-rajul alladhi la yadri madha akal, unampa huyu mtu ambaye wala hajui kala nini, huyu hajui hasa kala nini. Sa ya bunai, idha kana hadha la yadri madha akala fa inna Allaha yadri madha akal. Huyu kama hajui kala nini, huyu Mungu anajua huyu leo kala nini. Yani katika kile chakula changu bora leo umekula yeye, Mungu anajua, yeye maskini hajui, majnun, lakini Allah anajua, yeye inatosha. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira. La hata wale mateka waliokamatwa katika mushrikina, au ni watu wote ni mateka au ni wafungwa jela, we ukawa na mikakati ya kuwapelekea chakula ukawalisha, unalipata hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio sababu ya jannati walizopewa hawa. Kisha walikuwa wakiwaambia innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ndugu zangu, hiyo ni Qur'an. I'tana bitarbiyati mujtamai lislami. Hivi ndivyo Waislamu wanatakiwa wawe wanakaa wanafikiria tu watu wengine katika ulimwengu wao, sio kujifikiria peke yao. Na Bwana Mtume katika hadithi zimekuja chungu nzima za kusisitiza hilo. Msikilize katika hadithi aliyoisimulia Nu'man ibn Bashir, anasema mathalu lmu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim mathalu ljasad. Waislamu namna ya upendo wanaotakiwa kupendana, huruma wanaotakiwa kuhurumiana, mfano wao wanatakiwa wawe kama mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljismi bisahri walhumma. Mwili ukiuma kidole tu unakesha, likiuma jino tu unasaidiana wote kwa sababu ya matatizo waliyopata. Hivi ndivyo Waislamu wanatakiwa wawe. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi ya Anas ibn Malik, man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allah, yeyote ambaye hatokuwa na huruma na watu, na Mungu hatokuwa na huruma na yeye, atamtupa motoni. Kuwa na huruma, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama in kuntum turiduna rahmata Allahi farhamu khalqi. Allah anasema kama mnataka huruma yangu wasikitikieni waja wangu, na nyinyi mtapata huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa bimu'min, anasema la yu'minu ahadukum, hatokuwa muislamu wa kweli mwenye imani mmoja wenu mpaka afanye nini? Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka awapendelee ndugu zake anachokipendelea mwenyewe. Sasa sual, kuwe na hiwarun bainaka wa baina nafsik, ahakadha taish, hivi ndivyo unavyoishi wewe Muislamu, kwamba unawapendelea wenzako kile unachokipendelea nafsi yako? Imepita siku moja wewe ukawapendelea watu unachokipendelea nafsi yako? Hivi ndivyo ilivyokuwa. Angalia Imam Abi Hanifa katika mambo aliwapigia mfano matajiri na wafanya biashara, na mimi najua Kariakoo ni wengi. Ilikuwa ni bai'ul mansujat, wanasema akiuza material mbalimbali.
Kaja bwana mmoja na dhiki zake, akamwambia nimekuja nina shida. Nini? Akamwambia na material yangu nzuri, nataka unipe dinar 100 tu nikuachie. Akiitizama wewe Mama Abi Hanifa akamwambia hii mbona ni nzuri sana na dinar 100 ni cheap sana, hailipi, maanake haiwi ndio bei yake, unatakiwa ni zaidi ya 100. Ukumbuke yeye ndo anauziwa. Muuzaji anasema nataka 100, mnunuaji anasema no, mimi 100 haiwezekani. Sio kwamba ni ghali, anasema ni rahisi sana kwa 100. Nani katika wafanyabiashara hapa Kariakoo amewahi kufanya hivyo? Katika wafanyabiashara wa Kiislamu. Basi mwekuza akamwambia basi nipe 200. Akaitizama akamwambia hata 200 bado ni rahisi. Akamwambia basi kama hivyo nipe 300. Akamwambia hata 300 bado ni rahisi. Kwa sababu bwana yeye, mimi nina shida zangu, usinifanyie maskhara, mimi nimekuja nauza nikaondoe matatizo yangu. Akamwambia wala sifanyi maskhara, mimi nakwambia kwamba hiyo bei unayotoa bado kwa mali hii ni rahisi. Ili kuhakikisha, Abu Hanifa akamuita mfanyabiashara mwenzake wa material kama zile, akamuuliza, bwana, hakumwambia kuna nini hapa? Hii unaweza ukainunua bei gani hasa kwa biashara yetu? Akamwambia hiyo dinar 500. Abu Hanifa akahesabu 500 akampa yule bwana. Mmeonapi mtu anajipandishia bei mwenyewe katika manunuzi? Lakini ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Geuza upande wa pili, kama ni wewe sasa unatafuta biashara. Hivi ndivyo Muislamu alivyojua faida ya kuwajali watu, na hukosi hata siku moja. Utafaidika tu kwa sababu umewekeza maisha yako kwa Allah Jalla Jalalu, na Allah atawatuma watu waje wakusaidie, wakufanyie kila unachokihitaji. Katika hadithi nyingine Abu Huraira anasimulia, anasema Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, yeyote mwenye kumwondolea kero mu'min mwenzake katika kero za dunia, Allah atamuondolea na yeye kero katika kero za kesho akhera. Kero za dunia hizi hazidumu, huko ndo kuna kero zinatusubiri. Kwa hiyo mwenye kumwondolea mwenzake kero za dunia ataondolewa kero kesho akhera. Kisha anasema tena Mtume, waman yassara ala mu'sar, atakayemfanyia wepesi aliyefanyiwa uzito katika mambo yake, yassara Allahu anhu fi dunya wal akhirah, Mungu atamfanyia wepesi huyo duniani na akhira. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na atakayemsitiri Muislamu Mwenyezi Mungu atamsitiri naye Muislamu huyo duniani na akhira. Kheri ngapi zinatupita watukufu wa Islam? Kujali maisha ya mtu mwingine ni jambo la msingi sana katika dini, hasa upande wa ijtimai hizi zetu za mafukara na maskini na mayatima. Mujtamai umegubikwa na wimbi la matatizo. Ukimpata ndugu yako katika Uislamu, biashara hii anaifanya, huyo ni ndugu wa kweli. Ndo mmoja katika wenye hikma akasema, al-ikhwatu thalatha, ndugu ni watatu. Akhun fataha qalbahu wa jaybahu lak, ndugu ambaye amefungua moyo wake na mfuko wake kaufungua kwa ajili yako. Hadha akhuk. Wa akhun fataha laka qalbah, na ndugu wa pili ni yule aliyefungua moyo wake kwa ajili yako, lakini mfuko wake katia zipi. Wa akhun aghlaqa anka jaybahu wa qalbah, na yupo ndugu mwingine moyo kafunga na mfuko kafunga. Hakuna moyo wala mfuko utastafidi nao katika maisha. Hawa ndugu watatu wapo. Anasema amma alladhi yaftahu qalbahu wa jaybahu lak, ama yule aliyefungua moyo wake kwako akafungua na mfuko wake kwako, fashudda yada, mkamate vizuri huyu ndugu, kama hawa hawapatikani. Mfuko kaacha wazi kwa ajili yako na moyo kaacha wazi, maanake ni mtu mwenye insafi ya hali ya juu, ni mtu mwenye insafi ya hali ya juu, moyo wake safi kwako na mfuko uko wazi. Hasa katika kipindi hiki alati Aljuyubu min alfulusi khawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Hiyo ni iktibas katika ilmu ya balagha. Ndio mifuko yetu ilivyo sasa hivi, imekauka. Sasa umpate mtu mfuko huo uko wazi, bwana nataka 10,000 tu, anakuambia umepata. Umepata ni majazi kwamba nini, tayari hajakupa lakini umepata. Huyo kamata mkono wake vizuri, akikutoka hakuna ndugu mfano wake. Walladhi yaftahu qalbahu lak, ama yule aliyefungua moyo wake kwako, anasema fastafid minhu, chukua faida kutoka kwake. Si haba moyo wake ameufungua kwa ajili yako, japo mfuko kafunga, chukua faida, stafid kwake. Wa amma alladhi aghlaqa anka jaybahu wa qalbahu fala tarhal ilayhi, yule ambaye kafunga moyo wake na mfuko wake, wala usiende kwake. Ni bakhili. Na hata ukila mara nyingine jamaa ana matonge kweli kweli. Ndugu zangu ambao wana faida katika ulimwengu na wanafidisha, innahum afadu wayufidun, wao wenyewe wamenufaisha na wakanufaisha, ni wale ambao wanakuja katika ulimwengu kujali maisha ya watu wengine. Ikhwatal iman, nafahamu kwamba huu ni mwezi wa Ramadhan na hapa ni katikati ya jiji na harakati ni nyingi, na darsa hii sitaki iende mbali sana ili niwachoshe, na sisi tuna mahadhara mwingine katika msikiti wa Kichangani. Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo ametutulia taufiki kuyanena na kuyasema, atujalie niwe ni wenye kuyasikia na kuyafanyia kazi, na vile vile Mwenyezi Mungu atutilie taufiki ya kuendesha da'wa na kuipokea, na Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu ya Waislamu. Watu wanatusema kusema nyinyi Waislamu, Mungu wenu ni mmoja, mtume wenu ni mmoja, kitabu chenu ni kimoja, dini yenu ni moja, kibla chenu ni kimoja, matatizo yenu ni mengi. Kuna watu wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu mpaka nyoka, wengine wanaabudu mizimu, lakini wao hawana matatizo. Kwa nini? Matatizo ni sisi wenyewe Waislamu, na Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, inna Allaha la yughayyir ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu hali mpaka wabadilike wenyewe. Na Ibn Taymiyyah aliwahi kusema, akasema inna Allaha yansuru ad-dawlata al-adila wa in kanat kafira wala yansuru ad-dawlata adh-dhalima wa in kanat mu'mina. Mwenyezi Mungu anainusuru dola yenye kufanya uadilifu hata kama ni kafiri, lakini hainusuru dola yenye kufanya dhulma hata kama ni Waislamu. Fikiria vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.